Nizungumze mambo takriban mawili, na haya mawili mashehe wetu wa BAKWATA hawa kwenye ofisi zao kesi zilizojaa ni kesi hizi mbili ambazo leo ningependa nizungumze. Semeni inshallah. Leo nataka nizungumzie nguzo tano za ndoa na aina tisa za talaka. Nguzo tano za ndoa na aina tisa za talaka. Kuna watu wengi hapa tumeoa na watu wengi hapa wameolewa, lakini kwa bahati mbaya anaweza akajihesabu mtu, mimi nimeoa na mke, kumbe kisheria hana mke. Inawezekana wewe mama uko hapa ukajihesabu wewe umeolewa, kumbe ukiangalia ndoa yako hamna ndoa. Ndio maana kwa leo tuziangalie nguzo tano za ndoa. Je, mimi na wewe tulipoenda kuoa au kuolewa zilitimia? Kama hazikutimia, mpigie simu shehe wako, mwambie hapa pana mushkili. Ndoa ina nguzo tano. Tano. Nguzo ya kwanza ya ndoa ni zaujun, mume muoaji, ndio nguzo ya kwanza katika ndoa, mume. Na huyu mume ana masharti saba. Muda wangu leo hautoshi kueleza hayo. Nguzo ya pili katika ndoa, zaujatun, mwanamke anayeolewa. Mwanamke ni nguzo ya ngapi? Nguzo ya pili katika ndoa. Hii ni nguzo ya pili, na huyu mwanamke ana masharti manne. Muda wangu vile vile hautoshi kueleza hayo. Nguzo ya tatu ya ndoa, waliyun, ambaye ni walii wa ndoa. Na hapa ndio ndoa nyingi zimeharibika kwenye walii. Hapa ndio ndoa nyingi zimeharibika kwenye walii. Mama yangu, baba yangu, walii wa ndoa ni nani? Nani anayefaa kuozesha siku ambayo binti anakwenda kuolewa? Walii ni nani? Nisikilize kwa makini baba yangu, wazee wangu mko nyuma huku, nisikilizeni kwa makini. Je, anayetakiwa aozeshe ni nani? Binti anapoenda kuolewa, mtu wa kwanza anayetakiwa afungishe, aozeshe ile ndoa ni baba mzazi wa yule binti, tena aliyomzaa ndani ya ndoa. Huyu ndio walii namba moja katika ndoa, baba mzazi. Kama amefariki, hayupo duniani tena, anaishika nafasi ya pili baada ya baba mzazi, atakiwa binti anapoenda kuolewa aozeshwe na babu yake aliyemzaa yule baba yake mzazi. Huyu ndo walii namba mbili kisheria. Akioza baba mdogo hamna ndoa, akioza baba mkubwa hapo hamna ndoa. Baba mdogo ndo walii, babu ndo walii namba mbili kisheria. Na hii sio kama kafa, hata kama hayupo amesafiri baba mzazi, anayeshika majukumu ya pili ni babu mzaa baba. Leo maskini Mungu, baba mzazi leo kafa, babu leo yupo, utasikia baba mdogo anakuja, mimi baba yao mzazi kafariki huyo, baba yao nilobakia ni mimi tu, majukumu yao yote haya yangu mimi tu. Kama itakuwa babu yake yuko hai, haumwi, ni mgonjwa, yupo, huyo baba mdogo kama ataozesha au baba mkubwa kama ataozesha, hii ndoa haisihi, waenda kuzini tu hao. Hii ni nguzo ngapi? Ni sharti ya ngapi? Nguzo ngapi? Ya tatu, ambayo ni walii katika ndoa. Tumesema wa kwanza ni baba, ndo wa kwanza. Wa pili ni babu. Babu naye kama kafariki, binti anatakiwa aozeshwe na kaka yake, kaka yake, sio baba mdogo, kaka yake aliyezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Huyu ndo walii namba ngapi? Namba tatu. Au kama huyo hayupo, basi aozeshwe na kaka yake aliyezaliwa naye baba huyo mmoja, sio kaka mama mmoja, baba mmoja, ndo walii namba tatu huyo. Huyo kama atakuwa naye hayupo kafariki, Nafasi ya nne sasa ndo wataingia kwa baba mdogo, baba mkubwa na kuendelea, isipokuwa baba mdogo anaweza akaozesha kama itakuwa mwenyewe baba mzazi yuko hai, hajafa. Nielewe vizuri hapo, hajafa. Binti anakwenda kuolewa, mwenyewe baba mzazi akaamua, bwana, ndoa hii nataka mdogo wangu ndio aozeshe. Yaani mwenyewe uko hai, lakini katamka mwenyewe nataka ndoa hii mdogo wangu asimamie yeye aozeshe. Huyu kama katoa ruksa, huyu akiozesha ndoa inasihi, hata kama babu yake yupo, babu yake si yupo, inasihi. Lakini kama kafa.